Vipi?
Baba mi eti baba tena mama mi niko vizuri.
Mmevurugwa?
Sisi bwana sio tumevurugwa. Unajua fulana nayo ikizidi sometime mwana unakuta ulimi unateleza. Lakini ukiwa na mawazo unashangaa hata kwenye kuongea unakuwa na kigugumizi. Lakini ukiwa na raha sisi kama unavyotuona sasa hivi wananchi Tanzania hii hatuna mpinzani yeyote anayekuja sisi tuna sisi bwana Tanzania hatuna mpinzani yeyote, chochorola kikatiza sisi tunakudunda.
Mambo yanaendaje lakini mambo yanaendaje?
Alafu uzuri wa Yanga kwamba tukimdunda mtu tano, ukiwa unamsema mwenzako kadundwa tano na watu kutana tunakupitia tano hizo hizo. Alafu tukimdunda mtu mbili ama moja, ukiwasema wenzako kwamba Yanga imeishiwa inapiga goli moja, tukienda tunakudunda moja, alafu tunakuachia maumivu, tunawaachia sasa wanapiga piga mikelele huko, tunasema wafu wanaendelea kupiga kelele. Kama unavyoona sasa hivi Yanga sasa watoto wa Mudi kula nalia kuliko tangia tulivyowadunda kile kimoja. Sasa unapiga mahesabu kama kimu
Kwanza watoto wa Mudi ambao wameshinda sasa hivi mpaka mchezo unaendelea.
watoto wa Mudi nakwambia watoto wa Mudi wapande watambe huko vijijini, mjini watambi, mjini tunatamba wananchi tu.
Nyewe mna mchezo jioni.
Mtoto wa Mudi anaenda kutambia kwa wale wafungwa wale jela jela wale. Kwetu waambieni kama anatamba, waambie wananchi hao hapo sasa. Kwa sababu watoto wa Mudi kwangu mimi hawezi kufurukuta, hawezi kutamba. Kwa sababu ukiangalia katika timu hii, katika ligi kuu Tanzania bara, timu zote 16 kibonde wangu ni mtoto wa Mudi. Wakaangalia mpaka sasa hivi ana magoli yangu kama magoli 9. Msimu uliopita nimemdunda mechi zote. Kwenye ngao jamii kanikabidhi na msimu nimeanza tena. Kwa toto la Mudi nimelidunda, nimelidufua mara 4 mfululizo.
Kwa JKT leo umekuja umewavalia ile.
Hii nilimwandalia alo babu. Baada kumnyoa yule mtoto wa Mudi leo tupo Chamanzi, tupo na hawa sungusungu JKT Tanzania. Mwendelezo. Mzunguko msimu uliopita nilimdunda 5, tukaenda kwako tukatoa sare. Sasa leo naona kaja tena. Babu, kwa leo tunamkanyaga tano tena, tunasimamishia mnara kambini. Ilo kaperuzo sungusungu. Sawa babu, sawa.
Wewe JKT wamejipata sasa hivi sio kama zamani.
Nimekwambia Yanga hii, nakwambia tunakaa Tanzania basi basi, vinginevyo tutakuwa tuende tukacheze Manchester kule Arsenal. Tanzania hapa tunakaa kwa sababu ni wazawa tu. Huyu JKT Tanzania amejipata kwa hao, kwani mtoto wa Mudi jamani. Tunakwenda kwenye mechi ya juzi, mechi tatu zote kashinda. Mechi ya pili na amekutana na Asha na Ashura Coastal Union kashona kijora pale. Alipokuja kwangu nikamdunda pale mara 4 mfululizo. Kwa mtoto hawa wengine wanatamba tamba pande zile, pande zetu hawatambe. Sasa kama uamini
Sasa JKT unaweza kumfunga tano tena leo?
JKT na yeye naweza nikamfananisha kama mwembe wa wani kwa sababu msimu uliopita nilivyomdunda tano hapa. Sema kula alivyonipeleka kwa kwenye nani ile uwanja la madimbwi kule kwake kule wapi kule Isamuyo kule. Mechi ya kwanza nyewe waandishi habari nyewe mlikuwepo, wanatupeleka pale unaambia Kambale naona wanaogelea tu. Nikasema Masau Bwire tena katuleta wapi huku? Mimi mwenyewe nikasema nimekosa ndoano tu hapa. Mechi ile pia ikaahirishwa pale, nyewe mlikuwepo. Ndio siku ya pili yake tunakwenda ndio vile vile manyunyunyunyu che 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 che, ndio mechi kalazimishwa. Mpaka kina Msondo pale anatoka ameloa matope mwili mzima. Nikasema huu sio uwanja, unaona pale. Pale tukatoka sare. Sasa tunakuja kumuuliza ile mechi ya mzunguko wa pili akiwa mwenyeji, aliipataje ile sare? Hapo unakuja kujiuliza. Baba leo nakuja kusimamisha.
Yaani leo kwenye mechi ya leo ndio mnamuuliza.
Namuuliza ile sare. Kwa nini mara ya kwanza tulimpa 5 afu akiwa yeye mwenyeji nimekwenda kumpa tumetoa sare. Sasa leo nakuja kumuuliza. Nitaanza na ile ile gia kama niloanza msimu wa kwanza 5. Tena uzuri kwamba ni uwanja huu nilimgundua hapa hapa goli 5 na leo nikiwa mimi mwenyeji namleta hapa hapa makaburini. Sasa lile kaburi lile la futi 5 lile sasa nakuja kuliendeleza tu. Unaweza kukuta sasa kwenye zile futi 5 ya ile kaburi nakuja kuongeza zikawa 6 kabisa. Mtu huyu Masau Bwire nakuja kumdunda. Alafu uzuri Masau Bwire nilivyokutana naye ilikuwa mechi ya Yanga Princess dhidi ya JKT Tanzania kwenye ngao ya jamii ya ligi ya wanawake kule pale ilikuwa KMC Mwenge. Baada ya kutudhulumu pale Yanga Princess nakumbuka. Sasa nikamwambia Masau Bwire tutakuja kukutana na timu yako ya JKT Tanzania nakuja kukudunda pale nani Chamanzi. Akaniambia uweze kunifunga kwa maana nifunga. Sasa Masau Bwire mpaka saa 3 atakuja kusahau masimu 32. Kwa hiyo leo JKT kayakanyaga kayatimba, tutakuja kuendeleza wimbi la ushindi. Anatokaje JKT Tanzania kwa pila hili pila winome pila uyangasure Yanga kama popo bao kikupitia lazima useme Nani?
Kumbuka kipindi mnacheza John Raphael Bocco hakuwepo, mfungaji bora mara zote hapa nchini Tanzania. Leo atakuwepo.
Boko kawa nani? Boko kashakuwa chula yule. Boko nani? Yaani kula umeenda kumweka, yani nalombeba ni jina, lakini kwenye swala la mpira miguu kashaisha. Bwana huku kuna wachezaji akina Fondo Malone walikuwa wanatupigia kelele, kuna yule mwingine nani yule ambaye alisema anakwenda kutufunga sana, anaitwa nani yule mchezaji yule mpaka Ateba, mwisho wa siku akaonekana tege tu.
Ateba.
Wewe unasema Boko kashaisha mpaka akatema na watoto Mudi, na maana biashara yake imeshaisha, hakuna cha Boko. Yule sasa hivi kawa chula. Kama uamini subiri uone saa 1 mpaka saa 3 unavyomgaragaza huyo Boko na Boko wao kaka. Yule ameenda kuchukua pesa za wajelajela na Kwa taarifa nilizokuwa nazo wanasema wamemchukua yule anataka kumsomesha awe mwanajeshi, anataka kusomea sijui sungusungu. Kwa hiyo kwenye swala la mpira miguu, yani Boko yule kaenda kuchukua Kule anapita njia, na kama sio kupita njia yule anataka kuajiliwa kambini jeshini kule.
Kwa huko anapita tu.
Nasikia sasa hivi anakula tiza na luka views, anataka kuwa sungusungu. Lakini kwenye swala la mpira mguu utakuja kumkataa ndani na ule urefu sasa hivi alivyokuwa mrefu. Sasa kaenda mpaka kaenda upande hivi kwa sababu kashazeeka. Yaani kawa mrefu zaidi afu kazeeka, kwa lazima apinde.
Kwa hiyo nyewe mnamhofia mchezaji gani pale?
Sasa Yupi kwa JKT Tanzania? Yaani JKT Tanzania pale mimi sina hata pressure naye. Yaani mimi sina hata pressure naye kwa Yanga hii ambao unaona ikikupalamia lazima useme mpaka mtaa tatu. Kama unavyoona watoto wa Mode anatangaza, la huyu naye tukimdunda naye lazima akatangaze kama mtoto wa Mode. Anakwendaje kutoka JKT Tanzania kwa sungusungu kwa Pilaili Winome pila uyankasule pila baba mkanye mwanao.
Au zifikirie zile kadi alizokuwa anazimwaga Kayoko siku ile.
Kayoko kadi alikuwa anazitoa kutokana na watoto wa Mudi, mpira alikuwa anacheza siku ile ni mpira wa rafu. Ukiangalia Kayoko moja, nimekwambia hivi, Yanga hii yani kama chumba kile wanasema cha operation, ukipiga chafya au ukijifanya wewe unajifanya kuruka zaidi, Yanga nakurukia hivi.
Maana nyewe mkaamua mcheze rafu.
Yanga ukitaka mpira undavandava, yani ukicheza mpira undavandava Yanga wamo, ukicheza mpira kiustaarabu Yanga wamo, huna fair play Yanga na wao, huna fair play na Yanga nakuletea hivyo hivyo. Yanga sasa hivi hapo kaipeleka Nungu, ndio maana watoto wa Mudi siku mvua inanyesha akasema babu yao karudi, anasema Yanga hii wanasema mechi ile ameshinda. Na walipomuona Kayoko akasema Kayoko wa kwao, wanakwambia anaenda kuchukua point. Baada ya kudufuliwa akaanza kumkataa Kayoko na mvua anaanza kuikataa pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi Yanga, yani wewe ukimpeleka hata bahari ya Nungu anaenda kukukanda huko. Kayoko yuko vizuri. Ukiangalia hata hilo goli ambao wanasema sijui magoli ya penalti. Unajua watoto wanapenda penalti wale. Kwa sababu ukiangalia mechi tatu zote za mwisho zote wamepata penalti. Walivyovushana na shoga yake Azam zote Zanzibar kule kapata penati. Kwenye mechi ya Dodoma Jiji penati. Kwenye mechi ya Coastal Union penati. Sasa unaona matoto yale yanazoea magoli ya penati. Sisi tuna magoli ya winome. Hebu angalia.
Bwana Mzee Utopolo, umeongea sana. Ngoja tusubiri dakika 90 ziishe na kutafuta.
Njoo ushuhudie mauaji ya halaiki na wagalagaza wasungusungu nikiwa kama rais wote Tanzania. Mimi sina mbambamba. Ili chocho pitaki ukikatiza lazima tukudunde.